Sehemu za starehe zaidi ya 80. Na sisi wana usiku kama mchana hii leo tukasema ngoja tuzunguke sehemu moja mpaka nyingine. Nini kinachoendelea nyakati za usiku? Tumefika hapa Kitambaa Cheupe tukaona shughuli zinaendelea kama kawaida. Tukaona sio tabu. Walifungiwa na sasa shughuli zinaendelea. Wamefanya nini kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa? Twenzetu. Bwana, tayari niko na meneja wa Kitambaa Cheupe, miongoni mwa maeneo ambayo walikumbana na rungu la NEMC, lakini kwa sasa tunashuhudia pamefunguliwa. Je, ni kwa namna gani wamezingatia masharti yale ambayo yaliwekwa na NEMC? Tuko na meneja atatupitisha huko. Meneja, za saizi bwana.
Safi safi.
Wema.
Kwema kabisa boss.
Mr. nani huyu?
Mimi naitwa Meneja Samora.
Samola, majina yako yote mawili?
Frank Kapufi.
Bwana Frank Kapufi.
Yes.
Baadhi ya maeneo yaliyofungiwa yalikuwa ni hapa. Pengine ni kwa namna gani mmezingatia masharti na sasa tunaona shughuli zinaendelea kama kawaida?
Sisi kwanza ni wadau wa serikali. Kwa hiyo serikali inavyokuja na maagizo yake, kitu cha kwanza huwa ni kuyafata na kuyatii. NEMC walitufungia, wakatupa masharti ya kufungua biashara na kuhakikisha kwamba sauti ya mziki haiwafikii majirani wala haiwi kero kwa watu wengine. Na walitupa siku 30 kwa ajili ya kufanya sound proof. Kwa hiyo tulichoanza cha kwanza ni kupunguza sauti ya mziki na kuendelea na huo ujenzi wa sound proof, na tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kumaliza. Kwa hiyo ndani ya siku 30 tutakuwa tumeshakamilisha hiyo sound proof. Na kama unavyosikia saa hizi toka ulivyofika, ukiwa nje hausikii kabisa mziki, ila ukiingia ndani ndio unaanza kuusikia tena kwa kiwango cha chini.
Pengine hii haijawaathiri kidogo kibiashara kufungiwa kwa muda?
Kwenye upande wa biashara tumeathirika sana kwa sababu hizi biashara unavyofunga kwa siku moja na ndio mkate wetu wa kila siku, kuathirika ni pakubwa sana. Hasa ukizingatia kwamba watu wametia mzigo, biashara zao ni za kila siku. Ukifunga siku moja, hasara inayotokea ni kubwa sana. Na huu ujenzi wa soundproof ni ujenzi ambao umekuja pasipo kutarajia. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana imeenda.
Bwana, tumefika mpaka ofisini kwa meneja, tukakutana na haka kadude haka. Bwana, kumbe haka kadude ndo kanahusika ku make sure kwamba sound inapimwa, sound iko kwenye viwango vinavyotakiwa na NEMC. Lakini kanafanyaje kazi? Si vibaya meneja katupitisha kidogo. Meneja, mtu gusia kidogo kwa kifaa kako haka, ni kwa namna gani kanafanya kazi, namna ambavyo mnajua kwamba sound hii ndio level ambayo inatakiwa.
Hii bwana, watu wa NEMC walivyotuelekeza, inatakiwa ikifika usiku, muda ambao watu wamelala, tupige wanaita DBA 40. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi sana kutembelea hicho kiwango ambacho wametuwekea ili majirani wasiweze kupata hiyo mitetemeko pamoja na sauti kubwa ya muziki.
Bwana, kama unavyoona nyuma yangu burudani inaendelea, watu wanaendelea kupata mambo ikiwa ni weekend. Na sisi wana usiku kama mchana tumepiga maneno na meneja kama ulivyomsikia akitusimulia namna ambavyo amehakikisha kwamba taratibu zote ambazo zimewekwa na NEMC zinazingatiwa. Mimi sina cha kuongeza, kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana.